Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza majimbo mapya 26 kwa Tanzania bara na Zanzibar kubaki na majimbo 50 ili kutoa fursa kwa Watanzania wengi zaidi kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kuongezeka kwa majimbo 26 kunatokana na sababu mbalimbali ikiwemo ongezeko la watu na mipaka kiutawala, ambapo idadi hiyo inaifanya Tanzania bara kuwa na majimbo 265. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Kwa mujibu wa ibara ya 75 kipengele cha 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina jukumu la kuchunguza mgawanyo wa Jamhuri ya Muungano katika majimbo ya uchaguzi. Aidha, NEC imeongeza majimbo 26 na mengine 10 kubadilishwa majina.
18 Ndanda, halmashauri ya wilaya ya Masasi ya mkoa wa Mtwara. 19 Mbagala, halmashauri ya manispaa ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. 20 Vwavwa, halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoa wa Mbeya. 21 Manonga, halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora. 22 Kibamba, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam.
Miongoni mwa majimbo yaliyotangazwa kutokana na kuanzishwa kwa halmashauri mpya ni pamoja na Handeni mjini, Tarime mjini, Kahama mjini, Kondoa mjini na Nzega mjini. Mengine yaliyoanzishwa kwa kigezo cha idadi ya watu miongoni mwao ni Mbagala, Kibamba, Manonga na Mlimba.
Tanzania Zanzibar tumekuwa na majimbo 50. Ndivyo ilivyokuwa hata huko nyuma, hatukuongeza majimbo zaidi ya 50, lakini kumekuwa na mabadiliko sababu kule wameongeza majimbo 54, sisi hatukuongeza. Kwa maana ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar wao wameongeza, ilikuwa 50, wameongeza 54. Sisi kwa upande wa Tume ya Uchaguzi hatukuongeza, lakini imebidi tu yale yaliyoongezwa imebidi sasa mnisikilize. Majimbo ya Tanzania Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Pemba, majimbo 9 ni yale yalivyokuwa, yaani wilaya ya Micheweni inakuwa na majimbo 4 yafuatayo: jimbo la Konde, jimbo la Micheweni, jimbo la Tumbe na jimbo la Wingwi.
Aidha, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekutana na vyama vya siasa katika kujadili maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2015 chini ya kifungu cha 124 cha sheria ya uchaguzi. Efrasia Mawala, Star TV,